Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ametutengea kiasi cha shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji ekari 500. Mpaka kufika mwezi Aprili mwaka huu tukawa tumeshaingiziwa milioni 800 kwa ajili ya kuanza kujenga tenki la kuhifadhia maji. Lakini package ya awali ni bilioni 2.5, mradi mzima ni bilioni 9. Nipende pia kumshukuru afande CGP Mzee Ramadhani Nyamka ambaye ndio mkuu wa jeshi la magereza kuendelea pia kutupa ushirikiano mkubwa kwa kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba gereza hili linajikita zaidi katika kilimo. Na mradi huu wa umwagiliaji utawasaidia pia vijiji jirani, wananchi wanaotuzunguka. Kuna kijiji cha Ikaka, Kawanzige, Sijonga na Mbogwe. Tutakuwa tunawapatia maji na kipindi cha kilimo watakuwa wanapata kutokana na hiyo skimu ya umwagiliaji. Lengo ni kujitosheleza kwa chakula. Na kimsingi magereza sasa hivi tuna jukumu kubwa la kujitosheleza kwa chakula kwa sababu tunatakiwa kujilisha kwa chakula. Kwa hiyo tunatumia nguvu kazi ya wafungwa na zana za matrekta tulizonazo kuhakikisha kilimo kinaendelea. Changamoto tulizonazo serikali inaendelea kuzikabili. Mfano kama hii swala la umwagiliaji, serikali tayari imeshatutengea pesa. Lakini pia tuna zana za kilimo, serikali inaendelea kutupatia. Tuna trekta kubwa John Deere horsepower 110 ambayo lina lizima linalima vizuri. Lakini pia wametuahidi kuendelea kutupa mashine mfano za kuvunia excavator ili tuvune mpunga kwa kitaalamu usiweze kuharibika.
Manufaa ya mradi huu yatakwenda kwenye jeshi la magereza ambao wana takriban ekari 500, lakini yatakwenda kwa wananchi wanaozunguka maeneo haya wakiwemo wananchi wa Ikaka, wakiwemo wananchi wa maeneo ya Mwamkuru, wakiwepo maeneo ya Kawanzige na maeneo mengine ambayo yanapakana na eneo hili, nao yatanufaika na mradi huu ambao kufikia Juni takriban bilioni 2.5 zitakuwa zimeshatumia kwa ajili ya kazi hii, na tunao uhakika kwamba kazi hii itakwenda kuanza mwanzoni mwa mwezi wa 4 kuelekea katikati ya mwezi wa 4 shughuli zitakuwa zimeshaanza. Sasa hivi Wizara ya Mambo ya Ndani, Makao Makuu ya Jeshi la Magereza wanaendelea na uratibu na kufanya kazi hii ifanyike. Sasa nini maana ya kilimo ambacho chenye tija? Ni uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ameufanya, na sisi tunaendelea kutoa wito kwa wananchi walioko maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Tanganyika, lakini na maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi wapate nafasi ya kuja kujifunza kilimo katika maeneo yetu. Nafahamu kwamba watazalisha vya kutosha, tutakuwa na chakula cha kutosha cha wananchi kutumia mahitaji yao, lakini tutakuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya wanafunzi kula shuleni, kwa sababu tunahitaji wanafunzi wetu wawe na lishe. Na katika hilo tunarudi kushukuru na kupongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka nguvu katika kilimo, na tunampongeza pia Mheshimiwa Waziri Bashe na wasaidizi wake wote kwa sababu wametuonyesha njia na sisi tuko tunafuata katika ufanisi ulio ubora. Tuwashukuru sana, lakini wananchi waendelee kulima. Tumeona hatua za mwisho mwisho wananchi wameshaanza kuvuna mahindi, wayatunze vizuri. Lakini pia tumeona kwenye mazao ya mpunga wananchi wako wanafanya palizi, wanapalilia, wapalilie watunze mazao yao, lakini Daiko yuko hapa ataendelea kutoa ushauri na mbinu za kitaalamu kuhakikisha kwamba tunapata uzalishaji ambao uko na tija. Lakini katika eneo hili pia tunakubali kwamba wawekezaji wameshakuja kuwekeza kwenye kuchakata, na TBS nao wanakuja kwa ajili ya kutoa elimu ya namna ya kufungasha vizuri ili kuongeza thamani ya zao letu hili la mpunga kwenda kuwa mchele ambao unafanywa katika unafungashwa katika ubora ulio wa juu zaidi. Masoko ya ndani na nje yanaonekana, lakini wapo kama Flamingo wamewekeza na wadau wengine wamewekeza kwenye kilimo. Naamini kwamba mafunzo ambayo TBS wataendelea kutoa katika ubora na katika ufungashaji yataenda kusaidia kuinua kilimo na hali ya kiuchumi wananchi wa wilaya ya Tanganyika. Tunawashukuru sana. Kilimo lazima tuendelee nacho ili kufikia ajenda ya 1030 kama ambavyo imeelekezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ndio mkulima namba moja nchi hii, na ndio maana anajali sana wakulima.
Tumejionea kwamba wakulima wetu wanatumia mbegu mbalimbali za mahindi na mahindi yamefanya vizuri sana. Kwa hiyo tunatarajia mavuno tutapata ya kutosha na tija ya uzalishaji itakuwa ni nzuri. Lengo ni kuongeza uzalishaji na kupunguza tegemezi ya upatikanaji wa chakula kutoka nje ya mkoa wetu. Pia tumetembelea shamba la magereza ambalo ni la mpunga na tumeona kwamba wanazingatia zile kanuni bora za kilimo cha mpunga.
Kwa kupanda kwa nafasi, matumizi sahihi ya pembejeo ambayo ni mbolea na namna bora ya matumizi ya maji. Tunaona kwamba katika uzalishaji wao utaongezeka kwa sababu wanazingatia hizo kanuni. Pia tunaona kwamba na wananchi ambao wanazunguka kando kando ya shamba la magereza nao wanapata utaalamu kutoka kwa maafisa magereza ambao wanazunguka hili shamba. Lengo ni kujifunza kanuni za kilimo ili waweze kuongeza uzalishaji na tija katika eneo ambalo wanakuwa wamelilima.
Kwa kweli napenda kushukuru sana kwa mradi ambao unaokuja kwa majirani zetu hapa Magereza, kwani ndo mradi ambao utakaotunufaisha hata sisi wakulima wa zao la mpunga. Mama yetu Samia, rais wa nchi yetu Tanzania, tunamwomba sana hata sisi wananchi wote wa Tanganyika tupokee huo mradi kwa moyo mmoja, ili tunufaike na kilimo ambacho kitakuwa na manufaa zaidi, kwa maana ya maji yatakuwa ya kutosha, maji ya kujipimia kadiri ya tunavyotaka, na mavuno tutapata ya kutosha.
Niseme tu kwamba kwa mradi huu ambao unatarajia kuja kwenye taasisi ya magereza, tunashukuru sana kwa kutambua Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kutetea mradi huu. Nadhani tutanufaika sana sisi Wanaikaka, ni kwa sababu tunapata changamoto sana kwa upande wa kilimo cha mpunga. Wakati mwingine mvua huwa zinaleta usumbufu wakati fulani, maji yanakuwa yanaleta shida. Kwa hiyo mradi huu tunatarajia ukija, kwa kweli wananchi wa kijiji cha Ikaka na majirani wenzetu watu wakulima wa Ilebula, Kawanzige vilevile watanufaika na kilimo hiki cha mpunga.